Baada ya kufanikiwa kutoa ubingwa wa Afrika, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Cameroon Hugo Broos ametoa moyoni na kutamka bayana kuwa wachezaji nane waliogoma kuitumikia timu yao kwenye michuano ya Gabon watajutia uamuzi wao kwa hivi sasa, akimtolea mfano nyota anayekipiga katika klabu ya Liverpool Joel Matip. Kocha huyo amesema kilichobaki kwa wachezaji hao ni aibu pekee na kwamba wanatamani wasingewashawishiwa kuifikia uamuzi huo. Kocha huyo raia Ubelgiji amekwenda mbali zaidi na kuzungumzia ushiriki wao kwenye michuano ya Afrika kwamba walikwenda huko bila matumaini na kwamba ushindi umetokana na jitihada za chipukizi wenyewe. Kwengineko, wachezaji wa timu ya Golden State Warriors inayoshiriki ligi ya kikapu nchini Marekani imejikuta katika wakati mgumu baada ya kukubali kipigo cha pointi 109 kwa 106 ikiwa ni baada ya makosa yaliyofanywa na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo. Mashabiki wa timu hiyo wameendelea kuwatupia lawama nyota wanaounda timu hiyo wakiwemo Stephen Curry, Draymond Green na David Durant ambao walifikia hatua ya kutofautiana wenyewe kwa wenyewe baada ya kipigo hicho kilichodhoofishwa mwenendo mzuri wa timu hiyo. Jitihada zilizofanywa na nyota hao kuhakikisha wanapata ushindi ziligonga mwamba na huku kasi wachezaji wa Kings wakiongozwa na DeMarcus Cousins ziliwanyima kabisa Golden State Warriors nafasi. Mimi ni Baraka Ngemba, michezo kimataifa.